Naam, mtazamaji, karibu kwenye awamu ya pili tukufahamishe mengi zaidi ambayo yanahusiana na ugatuzi, tukufahamishe zaidi yanayojiri, na vilevile mtazamaji, awali nimekupa taarifa kuhusiana na kifo cha Albert Ojwang, na ni hafla ambayo inazidi kufanyika katika kanisa la Ridgeways Baptist Church, na ambapo tutakuwa tunakupa mengi zaidi kadri muda unavyozidi kusonga. Na hivi sasa mtazamaji, ni wakaribisha wageni wetu ndani ya studio ambao watakuwa wanasema nasi kuchanganua masuala ya ugatuzi, maendeleo kwenye kaunti na uongozi kwenye kaunti, bila kusahau siasa zilizopo ambazo ndizo maisha kila siku katika maisha ya humu nchini, na tutakuwa tunazamia kwa kina zaidi. Kwanza kabisa ni watambulishe wageni wetu. Aliye karibu nami ni Michael Agwanda ambaye ni mtaalamu wa uongozi na vilevile mchanganuzi wa masuala haya ya kisiasa. Karibu sana Bwana Michael Agwanda.
Shukran ndugu yangu.
Vilevile mtazamaji, niko naye Kevin Osido ambaye ni mtaalamu wa uongozi, mchambuzi wa masuala ya kisiasa na vilevile ni mkurugenzi kutoka CGW, ukipenda County Governance Watch. Karibu sana Bwana Osido.
Asante sana kakangu.
Naam. Moja kwa moja tuanze kuchanganua masuala haya, nikianza naye Bwana Agwanda. Tunazungumzia ugatuzi takriban miaka 12 iliyopita. Kwa mtazamo wako, unadhani kwamba uongozi kwenye kaunti unaendeshwa unavyopaswa,
Nataka kukushukuru kwa nafasi huu ili tuongee juu ya ugatuzi. Na hasa kama inafanya kazi vile inavyostahili ama haifanyi kazi vile inavyostahili.
inavyostahili?
Tumejua kwamba constitution yetu ilibadilishwa, alafu tukaenda counties ama ugatuzi, na tuko na counties 47.
Naam.
Na hao wote walipewa nafasi ya kuwa na county assembly, walipewa nafasi ya kuwa na governor, deputy governor, the executive hapo, watu wenye wanasaidia governor kazi.
Naam.
Na baada ya mwaka chache walienda wakasema kwamba watu wa county assembly wanafaa kuwa independent na executive pia wanafaa kuwa independent. Walikuwa wanataka kujaribu kufuata tu vile inavyo serikali kuu inavyofanya kazi.
Ndio.
Baadaye tukaona pia wakauliza governor kama wanaweza kuwapatia pesa watu wa county assembly ili waendeshe maneno yao vile wanavyofikiria inafaa, na ili governor wasiwaweke kwa mfuko kila mara vile tunavyosema hapa national government kwamba the executive wamechukua parliament wakawaweka kwa mfuko.
Naam. Ndio. Ndio.
Na counties wengi wakajadiliana na wakakubaliana kwamba county assembly itakuwa independent. Na tumejua kwamba pesa huwa wametengewa kando ambayo inasaidia kwa kazi yao bila tatwishi lolote. Lakini hatuwezi sema kwa kinaga ubaga kwamba county assembly ambao inafaa kuwa oversight ya executive wamefanya kazi yao nzuri. Na tumeona malalamishi hapa na pale, tumeona kama governors wengine county assemblies wamewapeleka nyumbani.
Ndio.
Kama Meru tuliona juzi hapa. Tukaona ma deputy governors wengine pia wakatolewa kwa ofisi.
Naam.
Tukaona speakers wengine pia wametolewa kwa ofisi. Na haya maneno yote yanafanywa tu na hawa watu ambao tunawaita MCA, watu wa county assembly.
Ndio siasa.
Ni watu wa siasa. Lakini tukiangalia hali ya kazi kwa mwaka 12 ambao imepita sasa,
Ndio.
tunalawama. Hatuoni uzuri wa ugatuzi vile tulikuwa tunaitafakari.
Ndio.
Hatuoni uzuri ya ugatuzi vile tulikuwa tunayafikiria kwamba itasaidia watu. Tulikuwa tunafikiria kwamba magavana wakishaingia pale watakuwa professionals, vile tunawaita kwa jina ya kimombo. Professionals ambao sio watu wa siasa sana.
Kwamba watakuwa managers, watu ambao wanaangalia taratibu ya kazi, watu ambao wanaangalia maendeleo ya kaunti ya ugatuzi yao, watu ambao wanaangalia vile vitu zinafanywa, wale ambao wanapewa kazi kwa wamehitimu. Tunaangalia watu ambao wanaangalia mbele, sio tu siku wa leo, labda mwaka 10, mwaka 15 au mwaka 20. Kuna yale yamefanyika mazuri na kuna yale ambao lazima tuangalie tena na tuseme hizi kaunti zinafanya kazi vizuri ama siasa imeingilia ndani.
Bila shaka.
Na nadhania tutaanza hii gunzo hapo hapo tu, siasa imeingilia ndani hadi hatuwezi kupata yale ambao tunafaa kuyapata, ama ni wakina nani ambao wanaharibu hizi kaunti zenye tuko nazo leo.
Naam, shukran sana Bwana Michael Agwanda, mchanganuzi na vilevile mtaalamu wa masuala ya uongozi Kevin Osido. Umeyasikiliza, amesema kuna yale ambayo yamefanyika na kuna yale ambayo hayajafanyika, na ameachia katika ile swala la siasa, sababu tukiangalia katika maisha ya Kenya tunamaliza uchaguzi, tunaanza siasa wakati tu kuapishwa kumefanyika.
Naam. Mipango ya uchaguzi ingine inaanza.
Ndio sasa katika hili swala la ugatuzi na vilevile uongozi katika ugatuzi, tufanye vipi? Amezungumzia yale ambayo yanahitajika kufanyika. Tufanye vipi kuhakikisha uongozi ni bora na siasa angalau tunapunguza?
Asante sana. Kile ambacho kitatubidi tuweze kufanya ni kutimiza lengo la katiba.
Ndio.
Katiba letu la nchi yetu ya Kenya ambayo sisi wenyewe tulijipea mwaka wa 2010.
Naam.
Na katiba itatusaidia sababu katiba imetupea vitengo vya serikali na pia vitengo vya kisiasa na zile nafasi ambazo pia zimetengwa kwa uongozi na siasa kuweza kujumuishwa pamoja.
Naam.
Na ndiyo sababu tunaona kama kuna zile kaunti zingine ambazo zinafanya kazi kwa njia ya kikatiba, njia ya mwafaka, tena zile maono ama malengo ya wananchi ambao walipiga kura kwa hao viongozi yanatimizwa.
Ndio.
Lakini kuna zile kaunti zingine pia ambazo hatuoni kama kuna ushawishi mwafaka kati ya viongozi wa kisiasa na viongozi wa serikali ili waweze wakatimiza yale malengo ambayo wananchi walikuwa nayo.
Naam.
Na ukiona katika serikali gatuzi zingine waona kama hakuna nafasi ya viongozi kuketi pamoja ili waweze wakashawishiana, waweze wakashare thoughts. Waona kama gavana hawezi keti na seneta ama wabunge wale wa National Assembly hawawezi pia keti na seneta, na wao na mwakilishi wa kike pia anasema yeye hawezi keti na wale viongozi wa wodi, yani MCAs. Kwa hivyo kila kukicha kuna siasa ambayo ina affect ama inasababisha kutoafikia yale malengo ambayo wananchi wako nayo. Na ni sababu tu watu hawajazingatia katiba inasema nini. Sababu katiba yetu ya Kenya imetupea nafasi ya kitu ambacho kinaitwa kwa lugha ya King'ong'o separation of powers.
Ndio.
Mwenzangu mheshimiwa ametajia county assemblies. Katiba imetupea nyadhifa na kazi ya county assemblies.
Naam.
Na inaanzia pahali, ikifikia pahali mwingine anachukua.
Anachukulia hapo.
Kwa mfano county assemblies ama zile bunge gatuzi, kazi yao ya kwanza ni ku represent, kuwakilisha mwananchi.
Ndio.
Akienda kule na hakikisha ya kuwa sauti ya mwananchi inasikika. Malilio ama malalamishi ya mwananchi yanasikizwa. Ya pili, yeye anapitisha bajeti, appropriation. Ya kuwa bajeti inatengenezwa na kuna ile process ambayo inatakikana izingatiwe.
Naam.
Baadaye wanapewa, wanapitisha bajeti. Na kama kuna kasoro katika hiyo bajeti, yatakikana wao warudishe bajeti kwa yule ambaye aliitengeneza, iweze ikakarabatishwa, irudishwe.
Naam.
Lakini kila mara tunaona kama pia kuna ule mrengo wa kisiasa inaingilia masuala ya bajeti.
Naam.
Na ikishaingilia kule, ndio sababu anasema ya kuwa tulikuwa tunatarajia ya kuwa county assemblies zitakuwa independent.
Ndio.
Hakuna sababu pesa ya county assembly katika mfumo ambao tuko nao wakati huu tunaona kama bado inatolewa kwa ile county treasury, ile mfuko mkubwa wa county.
Naam.
Yatakikana viongozi wetu wa assemblies wawe na nafasi ya kuhakikisha ya kuwa shughuli zao zinakimbizwa bila interference ya kisiasa. Ndio sababu katika kaunti zingine, particularly wale ambao hawawezi wakaketi pamoja na wazungumzane ama waongee, tunaona kama kila kukicha masuala ya bajeti ikija, gavana anaambiwa we tutakutoa, tutakuimpeach. Kidogo kidogo tunaona kama washafikishwa adha na Naivasha, ama wengine ambao hawajakuja Nairobi wameletwa Nairobi, ama wengine wamefanya kikao wapi kule Mombasa.
Kikao. Hata ughaibuni wanaenda.
Wanaenda hata Dubai, wanafika huko nchi za kigeni. Kwa hivyo tunaona kama siasa inazingatiwa sana licha ya ama against service delivery, yale malengo ambayo mwananchi alikuwa anatarajia. Lakini sababu ile kazi ambayo sisi tunafanya katika kwenye County Governance Watch, tunafikiana na zile hizi county kila mara. Naona kama wengi wa kaunti zetu, serikali zetu gatuzi, wengi wameweza kufanya vema, particularly zile struggles ambazo wananchi wamekuwa nazo. Tunaona kama wana make certain stride steps. Barabara tunaona kama sehemu ambazo hazikuwa na barabara sasa hivi zinajengwa. Hospitali ambazo pengine kwenye hakukuwa na hospitali mwanzoni, sasa hivi tunaona kama yameweza kupanuliwa, watu wanapata matibabu kule. Tunaona kama hata masuala ya elimu, kuna wale ambao kwenye wanatoka hakukuwa na hata ECD, lakini sasa hivi sababu ya ugatuzi tunaona kama hatua serikali zimeweza kupiga.
Ameweza kupiga hatua.
Masuala ya kilimo pia tunaona kama kuna zile mashamba ambao tayari sasa hivi wananchi wamesaidiwa, wanaweza kukuza mazao kule. Kuna markets ambazo zimejengwa. Kwa hivyo ugatuzi umeweza kupiga hatua nyingi nzuri, lakini pia kuna zile challenges ambazo bado zinaturudisha nyuma.
Shukran sana wadau katika uchanganuzi huo, tutakuwa tunayarejelea. Na mtazamaji, hivi sasa tuwashirikishe Wakenya kutoka kaunti mbalimbali, na tunaanza na kaunti ya Nakuru. Mwandishi wetu Mike Chalo amezungumza na baadhi ya wakazi wa kaunti hiyo na kuweza kupata hisia zao. Hebu tusikilize Mike Chalo, wanasemaje kuhusiana na masuala ya ugatuzi, siasa na uongozi. Chalo.
Ukiwa studioni, tunakujia moja kwa moja hadi kutoka katika jiji la Nakuru. Kumbuka katika jiji hili pia tutakuwa tunajadili na kutathmini uongozi wa jiji hili. Si kaunti tu, ni mojawapo wa miji ambayo ipo katika taifa hili. Na nikianza basi na mwanamke, kumbuka ni jiji ambalo ni la wanawake, manake gavana, seneta na wabunge wengi katika kaunti hii ni wanawake. Unazungumziaje uongozi katika kaunti hii ya Nakuru?
Asanti sana. Majina ni Assumpta Wangui wa Muiruri. Mimi ni mkaaji wa jiji la Nakuru na pia vile vile mimi ni kiongozi katika kaunti ya Nakuru. Kwa kweli hii ni kaunti ya kina mama, hata ilibatizwa jina inaitwa Nakuru Girls, na tunasema pangu mimi binafsi nitasema si furaha yangu kukosoa uongozi ambao ni wa kina mama, lakini ni vizuri kuita kijiko kijiko. Niseme ya kwamba kaunti hii yetu kazi haijafanyika kulingana na vile matumaini ya mwananchi ama matumaini yetu ingelivyokuwa, kwa sababu mimi sana sana huwa ninapenda kuangazia masuala ya kina mama. Niseme ya kwamba ikiwa kwa hospitali wamama wataenenda pale na wasipate matibabu, wamama wataenenda pale na wasipate dawa, wamama wataenenda pale na warejee manyumbani wakienda kutafuta madawa kwa chemist, waende wakatafute huduma zingine mahali pengine popote pale. Kwangu mimi nasema kazi haijafanyika sawa katika kaunti hii kwa upande wetu sisi kina mama,
Unachokisema ni kuwa afya ya wamama haijaweza kuzingatiwa katika kaunti ya Nakuru.
haijaangaziwa. Na vile vile mimi nikisema hii ni Nakuru Girls, nilitarajia ya kwamba kila mwanamke katika kaunti hii ya Nakuru atapewa uweza Wa kujimudu, yani wa kufanya biashara kama yeye. Wataangazia masuala ya kuona ni wapi tutainua hawa akina mama, kwa sababu sisi ni wamama, ndiposa next time waweze kutukumbuka. Yani namaanisha hivi, kama ni kupewa kitengo cha fedha fulani, wainue biashara, kwa sababu pesa za kina mama ziko katika kiti ya women representative and youths, tuone mabadiliko. Lakini sasa hivi badala ya mabadiliko ya ongezeko katika biashara za kina mama hawa, akina mama mboga, kina wale wa saluni na wale wengine, ni kilio tupu. Kwa hivyo niseme ya kwamba matarajio ya sisi wakina mama katika kaunti ya Nakuru sio vile tulitaraji.
Kwa 100% unaweza kuipatia kaunti hii asilimia ngapi katika kushughulikia wamama? Pengine wametekeleza asilimia ngapi?
Wacha niwape tu, na ni ya bure 10%, na ni ya bure si kwa sababu kazi imefanyika.
10 peke yake.
Of course yes, nasema 10. Na niseme ya kwamba sisi hatutaki, tumeishi kusema kuona mama anaongoza kaunti akifunga hospitali, mama anaongoza kaunti akifuta nurses kwa hospitali, mama anayeongoza kaunti na wamama wanalia asubuhi na mchana. Hiyo hata 10% ni ya bure tu kwa sababu ni mama mwenzangu.
Asante sana. Nikisonga kwa mwanamume, unazungumziaje utendakazi wa jiji hili la Nakuru na kaunti yote kwa ujumla?
Mwanzo ningependa kusema kwamba Nakuru ndio kaunti ambao ya pili ambao hupata fedha nyingi zile za ugao wa makauntis, na kwa hivyo tulitarajia kuwa kuna maendeleo aina fulani ambayo tungeweza kuguza na kuona, lakini hayo hayajafanyika. Na jambo mbaya ni haswa kutotii orders za mahakama. Tuliona kwamba tulienda kotini ili ya kwamba wale nurses ambao walikuwa wamefanya kazi wakati wa COVID wakapata kuajiriwa, haikufanyika. Kaenda kotini, pengine hospitali kama hii ambayo inazozaniwa, mmiliki amejenga hospitali ambayo ilikuwa ikisaidia.
Nadhani unazungumzia wahudumu wa UHC. Ni mvutano ambao unaendelea katika kaunti zote, si katika kaunti ya Nakuru tu.
Naam. Lakini kwa hao walienda kotini na wakapewa order warudi kazini. So there's a persisting court order ambao wanatakana kuwa walirudi kazini na hawakurudi, hawakurudishwa. Alafu kuna hii ya hospitali. Kuna ukiukaji mkubwa sana wa mambo ya kisheria na pia kuna kutumia fedha fururu mtende, kwa sababu tunasema kama tuna receive ugao wa mapato yote kijumla, sisi ndio nambari ya pili. Na unaona hii ni potholes ambazo unaona hapa na ni katikati mwa jiji, si ni pothole katikati mwa jiji, na hakuna hata ile signature project ambayo tunaweza sema tangia ugatuzi uje ile kitu ambayo imefanyika Nakuru ni hii. Kwa mfano ukienda pale Makueni utapata kwamba waliweza kuweka maembe yao pamoja na wakaweza kutengeneza mradi mkubwa wa juice. Sasa hapa Nakuru inakuaga kwamba ni kujaribu tu kubahatisha, wakati mwingine pareto, wakati mwingine sijui nini. Tungependa kuwe na signature project ya ugatuzi ambayo inasaidia watu wengine. Na jambo la tatu ambao ni muhimu, hatujaona utekelezaji wa ugatuzi, vijana kupata 30%, vijana na wamama kupata 30% ya kazi zote katika kaunti, ili vijana wajimudu, vijana waajiri vijana wenzao, wamama wajimudu kibiashara kwa kufanya kazi na serikali. Hatujaona hiyo 30% which is a law, ya kwamba kazi zote zinazofanywa na kaunti 30% iishie kwa vijana, wamama na walemavu. Hatujaona hiyo maneno ikitekelezwa ama ikitiwa mkazo hapa katika kaunti yetu. Kwa hiyo tungependa kwamba kama wanaweza rekebisha, sababu sasa tuko katika kipindi cha lala salama, inaweza kuwa pengine afueni kwao.
Naam, asante sana. Tukimalizia Joash, katika jiji hili la Nakuru, pengine ni wapi ambapo kaunti inafaa kufinyilia haswa kwa muda uliosalia?
Jina langu ni Jimmy Wagakafu na nitaongea kwa niaba ya Nakuru Citizens for Accountability and Development Association na pia kama kiongozi katika mji huu. Niseme kwamba tuko na county government ambayo tunatarajia kuwa inatekeleza majukumu ya majimbo, Na tangu tulipochagua hii serikali, naweza kusema kwamba hakuna kazi ya maana ambayo inaonekana ikifanyika. Nikiguzia tu kidogo kwa education sector, kuna wazazi ambao waliweza kuapply for bursaries for the last one year, na hizo forms walipeana na zikapitishwa na hawajawahi kupata bursaries. Hawa wazazi wanalia kule mashinani, serikali ya county haijatekeleza hiyo wajibu wa kupeana bursaries.
Lakini basari bado ziko chini ya NGCDF.
No, kuna basari za MP, kuna basari za women rep, kuna basari za county ambazo zinapeanwa kupitia MCAs. Hizo forms ambazo zilijazwa kupitia MCAs, hata wa sasa wazazi hawajapata basari. Za pili, nizungumzie kuhusu agriculture. Wakulima wa hii county, unajua Nakuru iko ni uti wa mgongo wa agriculture. Lakini tumeona wakulima wamekuwa wakiahidiwa mambo ya ukulima, kuahidiwa ukulima, nothing is happening. Hakuna kitu ambacho wanaweza kujivunia kusema ya kwamba wako na county government in place. Na kwa hivyo tunasema ya kwamba pia Susan ameahidi wakulima ahadi za bure ambazo hawezi kuwajibika kwazo. Na la mwisho niweze kuguzia kuhusu mambo ya mashamba. Hii county ya Nakuru tumeshuhudia looting of public lands ambayo hatujawahi kushuhudia since independence. Tumeona mashamba hapa ya umma ikiporwa, na Susan akiwa governor, yeye haongei. In fact yeye ndiye ana assist katika kupora hizo mashamba, na tunataka kumuuliza, ukihakikisha ya kwamba mashamba yote ya umma imeporwa Nakuru, mashule na mahospitali na stadiums zitakuja kujengwa wapi? Kwa sababu hata juzi tuliona ya kwamba anataka sasa kupora Afraha Stadium. Kule Menengai Crater kuna 200 acres ambayo tayari imeporwa. War Memorial ilienda, railway yote, mashamba yote ya railway imeenda, Eveready imeenda. Kwani hizi mashamba zinapelekwa wapi? So
Naam, ni madai tu. Kwa hiyo tukimalizia chini ya 100%, kaunti hii unaipatia asilimia ngapi?
nitaipea 7% kwa sababu kile tunashuhudia ni kuporwa kwa mali na viongozi ambao hawana huruma na wananchi. Kwa hivyo hii serikali ya Susan hata nayo tunaambia ni one term.
Naam, Joash, umeyasikia wameyasema maswala mengi ambayo wameweza kuyagusia, swala la elimu, swala la kilimo na maswala tu mengi ambayo wanayataka yaweze kunyooshwa katika jiji hili la Nakuru. Na basi mimi nakurudishia usukani Joash kutoka katika jiji hili la Nakuru, kwako studioni.
Naam, shukran sana mwandishi wetu Mike Chalo kutoka gatuzi la Nakuru kuzungumza na wakazi kuhusiana na hali ya ugatuzi na vilevile uongozi ambao uko katika gatuzi hilo. Na wadau, hata kabla tuende kwenye kaunti nyingine, tumeweza kujionea mambo yalivyo. Nikianza naye Bwana Michael Agwanda, tukizungumzia swala hili, unaona kwamba Wakenya wanalalamika, baadhi ya wale ambao wameweza kuhojiwa. Tunaenda wapi kama taifa? Siasa ndizo nyingi zaidi hapa tunaona.
Kuna mama hapo ambao ameulizwa swali na akaulizwa kwamba yeye angepatia Nakuru
Asilimia ngapi?
asilimia ngapi?
Ndio.
Akasema 10. Na hapa awali vile alianza alisema hii ni county ama serikali ya wamama, sababu gavana pale ni mama, senator pia ni mama, na yeye pia ambao alikuwa anojiwa ni mama.
Ndio. Naam.
Ningefikiria kwamba angekuwa na nafasi kubwa kupatia governor na senator kiwango kubwa ya percentage, lakini hakuwapatia. Alafu mwingine pia akaulizwa na akapatia Nakuru pia alama ya 7.
Ndio.
Na ni watu wawili ambao saa zingine hawajulikani, hawajuani, na labda wametoka mbali na mwingine.
Hawajuani, ndio.
Ukiangalia kwa makini ni zile vitu ambao wanafikiria inafaa kufanywa ndio wamepata kuongea juu yao, kama hospitali na madawa ambao haziko kwa hospitali.
Ndio.
Mwingine akasema mabarabara, mwingine akasema vitu zingine zile zile ambazo serikali ya ugatuzi inafaa kufanya, ndio wanasema hawaoni. Inamaanisha nini? Inamaanisha kwamba kuna expectation ile ambao watu wa county wana expect governor wao na serikali ya ugatuzi wafanyie. Na hizi ni vile vitenge zenye zimekuwa devolve, inamaanisha zinafaa kufanywa na watu wa county.
Naam.
Kuna mabarabara za wa county zenye zinafaa kufanywa, lakini tumejua kwamba sio Nakuru peke yake.
Wanakandarasi wengi ambao wanakuwa wanafanya kazi pale ni wale ma MCA. Wanakandarasi wengi ambao wanafanya pale ni wale wa gavana. Wanakandarasi wengi ambao wanafanya pale. Sasa kazi haiwezi kufanywa kwa sababu ile oversight ambao inafaa kufanywa na county assembly haifanywi kwa sababu wale ndio vigogo wa makandarasi. Unanielewa hapo? Wale ambao pia wanafaa kupeana madawa pale kama KEMSA, nimeongea nao mmoja wa KEMSA, wanasema wale ambao wamekuwa na kazi ngumu nao kuliko mtu yeyote ni wale watu ya ile serikali ya ugatuzi.
Ndio.
Inamaanisha unapewa madawa, lakini saa zingine madawa hayafiki pale, na wanapewa madawa na saa zingine zile dawa zinauzwa mahali. Alafu kulipa pia KEMSA, hawataki kulipa KEMSA. Serikali ya ugatuzi iko na deni la KEMSA, deni kubwa sana, ambapo sahii wamesema kwamba hatutaki kupeana counties madawa kama hawezi kulipa.
Ndio.
Na tena sasa wanaendelea kusema kwamba tutapeana counties madawa, lakini tutapeana kwa hospitali. Sasa hiyo wanataka ku develop a new system ili dawa ipelekwe kwa kila hospitali, ili wa hold kila hospitali accountable. Unanielewa? Kwa sababu wako na dawa, lakini dawa zinapelekwa pale kwa central, I mean county. Wakishapelekwa county ni sasa ni counties ndio wanafaa kupeleka madawa kwa kila hospitali. Hayafiki. Naweza kumbuka kaunti ingine kule Nyanza, dawa ilifika Rodi Kopany alafu ikapotea. CID ndio wakaenda pale ndio wakashika mtu na lori akichukua dawa ya kaunti mzima, akichukua wakashika mtu kama anazipeleka mahali. Unanielewa? Watu wanataka kuona classrooms za ECD zimejengwa, sio kuanzwa na MCA alafu zinawachwa katikati kama haijamalizwa, lakini pesa tayari ishapeanwa. Inamaanisha corruption imeingia pale county assembly mbaya sana, yenye ndio inafanya mtu anasema tu Nakuru nitapatia tu alama ya 7 peke yake, peke yake kati ya 100.
Kati ya mia.
Huyu ni mtu ambaye ameishi Nakuru. Huyu ni mtu ambao amejua mamilioni, bilioni zinaenda Nakuru. Huyu ni yule amejua, anatueleza kwamba kesi yenye inaendelea Nakuru ni kesi ya udongo. Inamaanisha kwamba hawa watu wanaangalia tu hii lease inaisha siku gani, hata kama hospitali iko pale. Tumejua wamekuwa na kesi ya hospitali ambayo imefungwa, na hiyo hospitali ilijengwa na mamishonari wa Katoliki.
Ndio.
Serikali ya county wa Nakuru ilifunga ili watu wasipate matibabu mahali ambao walikuwa wanaenda kutafuta matibabu. Kama serikali za, I mean, hospitali za county government hakuna madawa, lakini wakaenda pale mamishonari wanawatibu. Wakafunga pale kwa sababu ya nini? Ya udongo. Wanataka udongo ili wapeane mtu mwingine. Yani tumekuwa na counties ambao sasa imekuwa more corrupt than central government. Na tukiendelea hivyo hatuendi mbali.
Hatuendi mahali.
Ubaya tu kwao ni kwamba watu wako na simu siku hizi na hakuna siri kwa serikali. Ukipewa pesa tumejua umepewa pesa ngapi.
Bila shaka.
Alafu 30% pia inafaa iwe ya development. Kila county ambao umeenda utauliza mtu hii 30% ya development hii imefanya nini?
Ndio.
Hawana flagship project yenye wamefanya. Wanangojea serikali ya Ruto, central government ama national government, iwaletee vitu wafanye na waseme, oh, walitengeneza hii barabara, hii sasa ndio barabara tumefanya. Ile 30% inaibwa. Na umejua ikiibwa hivyo, unaona mtu tayari alipata kazi hapo juzi tu. Mtu alikuwa anakimbilia nduthi tu, anatembea kila mahali na nduthi, suddenly amejenga hoteli. Na wanajenga hoteli pale pale tu nyumbani.
Nyumbani.
Ukiangalia huyu mtu unasema pesa ambao anakula kila mwezi, salary yake ni labda 150 ama 200,000. Ile pesa atashikwa nayo siku ile ameshikwa, unapata ni 30 million, 100 million, 200 million.
Zilitoka wapi?
Ilitoka wapi?
Bila shaka.
Kama hatuwezi kufight corruption in the counties, Ni heri tuseme kazi imetushinda ama magavana kazi imewashinda, lakini tumejua kama kwamba kuna macounties ambao zinafanya vizuri. Tumejua kuna governors ambao wako na ile roho ya kuleta development kwao, na tumejua kwamba kuna counties wengi ambao hata ma MCA mara nyingi unapata, niliona report ya Auditor General, mahali pesa inatoka kuliko mali yoyote ni tours na traveling. Watu wanaenda ng'ambo benchmarking, wanaenda Mombasa benchmarking. Sa ile gavana hawezi kuwapatia tu pesa ya kwenda kupata riziki yao, wanawa threaten kwamba tuta nini.
Kubanduliwa. Naam.
Lakini hawa wamejua kwamba si hawa wanaenda Mombasa. Sa ile wameenda Mombasa, zile mabilioni zenye zimebaki ndio gavana anachukua na watu wake. Irungu Kang'ata anafanya kazi nzuri. Ukiangalia vile anafanya kazi, na nimefuata Bwana Irungu Kang'ata for a while. Alikuwa MCA, sio MCA but councillor, akawa MP, akawa senator, sasa ni governor.
Seneta
Lakini ukiangalia maisha ya Irungu Kang'ata sio ile maisha ya kupora, ni ile maisha ya kuleta development kwao, na lazima tumcommend kwa kazi nzuri ambayo anafanya.
kwa mwananchi. Naam, shukran. Shukran sana kwa hilo. Bwana Osido, tumeona hili swala la mwingiliano wa maslahi ndilo ambalo limetawala kutoka hata kwa kauli yake.
Naam.
Unapata kwamba kila mtu ameweka maslahi yake mbele na ni kawaida ya binadamu yeyote, lakini ni wapi tunafaa kuangalia masuala haya tunayatatua mapema, kwa sababu Mkenya pia ana nafasi kubwa sana ya kuamua huyu ndo atakuwa kiongozi. Na hivi sasa najua lugha ambayo wengi wanaizungumza ni kwamba 2027 huyu kiongozi anaenda nyumbani. Tunakosea wapi? Kwa sababu ikifika karibu na uchaguzi, sijui Wakenya wanapumbazwa, mwisho wa siku wale viongozi wale ambao wamekuwa wakiwakataa wanarudi kwenye kiti. Kunaendaje?
Nafikiri shida kubwa zaidi ni kuwa tuko na mfumo wa kisiasa na uongozi ambao mara mingi hauzingatii kazi ambayo kiongozi ameweza kufanya. Na uzuri ni kuwa namna nilivyosema, uongozi wetu ama mfumo wa kisiasa inaongozwa na katiba.
Ndio.
Tunajua ya kuwa nchini mwetu Kenya uchaguzi unapigwa kila miaka 5.
Ndio.
Lakini shida ambayo tunaofanya ni kuwa huwa hatupigi hatuchukui nafasi ya kujiuliza huyu kiongozi ameweza kufanya nini.
Ndio.
Yani hatuna zile mechanisms za kuassess performance ya kiongozi. Na kila mara sisi kama County Governance Watch huwa tunatoa ripoti tofauti tofauti, haswa kulingana na namna magavana wanafanya kazi.
Ndio.
Lakini kitambo tukianza kufanya the County Governance Index, tulikuwa tunazingatia ranking ya magavana. Tuseme kwa mfano gavana wa Nairobi pengine ni namba 13, gavana wa sijui wapi ako nambari 1.
Ndio.
Lakini mfumo wa sasa hivi tunazingatia masuala ambayo ni ya karibu kwa mwananchi.
Ndio.
Masuala ya afya, masuala ya kilimo, masuala ya barabara ama infrastructure generally, masuala ya afya na pia masuala ya accountability.
Elimu chekechea. Ndio.
Kuna wenzetu ambao pia bado wanafanya utafiti na wao wanafanya ranking ya magavana. Kwa hivyo ule mfumo ama mlengo ambao wanapeana kwa magavana ni mlengo ambao ni ya kisiasa. Na pengine cha msingi ni kujiuliza, kabla tupigie kiongozi kura, tumempea nafasi, ameweza kutufanyia kazi ya aina gani? Kwa hivyo mwananchi kule chini, ingaje Mheshimiwa Michael anasema ya kuwa wananchi wako na simu na wako na social media na kadhalika, lakini hawajapewa ile nguvu ya kuhakikisha ya kuwa wana uwezo wa kufanya serious accountability. Kumaanisha ya kuwa Auditor General akipeana ripoti yake, Controller of Budget akipeana ripoti yake, je, wananchi wanaelewa hizi ripoti? Ya pili, kama kuna uporaji wa fedha za serikali gatuzi ama county government, ni hatua gani huyu kiongozi anachukuliwa?
Naam.
Kama ni issues za, tuseme za impeachment wa gavana na mswada unaendelea na majadiliano yanaendelea, je, msingi wa impeachment ama kutozwa kazi kwa huyu gavana ni ipi?
Ndio.
Na je, wananchi wanaielewa? Na ndio sababu kama tunaweza tilia manani ama tuweke mkazo kwa sauti ya mwananchi na ile accountability, citizen driven accountability, nafikiri hata hawa magavana watashtuka, wataanza kujiuliza, mbona wakazi wa Nakuru wanasema ya kuwa 30% ya bajeti haiendi namna imekuwa appropriated. Je, kwa nini wananchi wanasema ya kuwa zile malengo, zile projects ama programs ambazo tuliweka kwenye CIDP, the County Integrated Development Plan, ile mpango mwafaka wa uendelezi wa serikali gatuzi, kwa nini wananchi wanasema ya kuwa hizo projects hawazioni?
Ndio.
Nakumbuka tukianza mwanzoni nilisema ya kuwa wengi wa viongozi wetu hawana nafasi ya kujadiliana, hawaketi wao wenyewe na pia hawaketi na wananchi.
Ndio. Ndio.
Na ndio sababu wengine ambao wamehojiwa kule Nakuru watasema ya kuwa hata chenye kinaendelea kwenye serikali yetu gatuzi sisi hatuijui, hatuifahamu, lakini kila mara tunaona kama kuna public participation, sehemu ya mwananchi kutoa maoni yake, tunaona kama bajeti inapitishwa, tunaona kama gavana akikampeni akipiga siasa kuna manifesto yake, anasema nitawafanyia hivi, nitahakikisha ya kuwa hii imefanyika, lakini baadaye hatuoni kama kuna haya maneno yanatiliwa manani.
Ndio.
Kwa hivyo sisi kama wananchi nafaa tujiulize kabla tupigie mtu kura, si ati ni fedha anatuletea, si ati anaongea lugha the same as lugha yako ama anatoka kwenye klani yako.
Ndio.
Tujiulize, je, kama lengo la ugatuzi ilikuwa ni kuhakikisha ya kuwa services zinapelekwa kule mashinani, huyu kiongozi ameweza kuhakikisha ya kuwa hizi services zimefika kwenye kikao, kwenye sehemu zetu za kuishi?
Ndio. Zimefika.
Kama sivyo, tujiulize, sababu kila mara watakuja watu wengi tu wanataka kuwa magavana, wanataka kuwa sijui maseneta, wanataka kuwa whatever they want to be. Na pia kuna kile chombo cha kisiasa ambayo pia mara mingi inawapiga chenga wananchi wengi sana ambao wanataka kuwania viti.
Ndio.
Tujiulize sehemu yetu kwenye hivi vyombo vya kisiasa ni vipi? Sababu kama tunaweza kuwa na a strong hand, inamaanisha ya kuwa pia tutakuwa na say ama tutakuwa na maono mazito tena makali kwa yule ambaye anapewa tikiti na chama cha kisiasa.
Bila shaka.
Lakini kumbuka ya kuwa sasa hivi twajua kukuwa gavana wa gatuzi kama Nakuru, tunajua ni pesa ngapi unahitaji kupiga siasa, kupiga kampeni mpaka uchaguliwe gavana.
Unahitaji na kuingia kwenye kiti
Ukienda hapa Nairobi, tunajua ni
kiasi fulani.
kiasi fulani. Kwa hivyo sisi kama wananchi tujiulize, ni vipi tunaweza influence ile fedha ambao hawa wanatumia ili tuweze tuhakikisha ya kuwa wakishachaguliwa na wawe magavana na wawe hao viongozi wetu ambao tunaongea juu yao, yale maneno ambayo watayafanya ni maneno ambayo yanazingatia malengo yetu sisi kama wananchi. Lakini kisiasa, mwanasiasa huwa anasema, lakini mbona mnanitaka niwajengee barabara ilhali ile fedha ambayo niliwapea mnichague lazima ni recoup, lazima nirudishe kwenye ilitoka.
Hamtaki nirudishe.
Kwa hivyo kuna ile imbalance kati ya matarajio ya mwananchi na pia matarajio yake mwanasiasa. Na mara mingi yule ambaye anaumia katika masuala kama haya ni yule mwananchi.
Bila shaka.
Naam.
Naam, shukran sana wataalam, Bwana Kevin Osido, mtaalamu wa uongozi, mkurugenzi kutoka County Governance Watch, na vilevile Michael Agwanda ambaye ni mtaalamu wa masuala ya uongozi. Mtazamaji, tunaendelea kupata hisia kutoka kwa wataalam na vilevile kukushirikisha mashinani. Kule Taita Taveta, mwandishi wetu Julius Mariki hivi sasa anazungumza na wakazi. Mariki, Wakenya wanasemaje kuhusu uongozi wa ugatuzi?
Sana kutoka studioni na hapa kwenye kaunti ya Taita Taveta. Basi nimeweza kuzungumza na baadhi ya wakazi wakinieleza hisia zao kuhusu uongozi wa kaunti hii. Tupate kauli zao.
Uongozi wa Taita Taveta County kama ni kufeli, imefeli kweli, na mahali inakofeli ni kila wakati tunaona wanapanga, wanapanga, tutafanya project hii, tutafanya project hii, imetengewa pesa hii, imetengewa pesa hii. Mwisho wa mwaka ukienda kuisha mwezi wa sita ndo mwaka serikali unaisha, unapata hizo project hazijafanywa. Unapouliza hii project ilikuwa imepangwa inafanywa hii na pesa hii, ilifanywa wapi? Huwezi pata majibu yoyote. Upande mwingine mimi nalaumu wabunge sana, maana tukiangalia pale Senate, maseneta wanavuta wakisema pesa kaunti iongezewe pia, lakini wabunge wanakataa.
Sasa nashindwa wabunge ndo wanalemaza county ama vipi? Lakini upande wa maseneta naona wanajaribu sana kusukuma devolution ifanye, maanake bila pesa kuna kitu kinaweza endelea, lakini na zile kidogo tunazopata tunafaa tuonyeshwe zimefanya nini.
Mi nafurahia Mwadime kwa sababu ya kazi yenye anafanya. Wakati wote tulikuwa na mzito wa kwanza alikuwa anatubaga kwa sababu ya nini? Ya kila mtu analia mshahara, kuna mshahara, hakuna nini. Hata mwenye ameandikwa kwa kaunti ya Taita Taveta akienda uliza nyumba hata kupangisha, anaambiwa unafanya wapi kwa kaunti, hata nyumba ananyimwa. Sawa. So mi namsupport Mwadime na tuhakikishe tumsupport tena 2027 arudi. Kwa sababu ya nini? Sisi Wataita tumekuwa kuchaguaga kiongozi wa miaka mitano mitano, na hiyo haifai.
Ile kitu ninaweza kuuliza hata viongozi wale wanasukuma our governor Mr. Mwadime waelewe kwamba pesa zinachelewa kutoka kwa national government kufikia kwa county level. So si rahisi tukahitaji tukataka maendeleo kwa urahisi, manake pesa hazifiki kwa wakati. Saa ingine hata zinachelewa zaidi ya zaidi ya miezi 6. Haya zinakuja kidogo pia. So ni vizuri watu waelewe kwamba uongozi una changamoto nyingi.
Uongozi wa kaunti si mbaya, isipokuwa watu hapa juu wa hapa hii Marikiti wanataka kubomolewa. Wengine wamepata nafasi, lakini wengine hawajapata, lakini kaunti haijatatiza watu kiasi hicho, lakini lazima nao kama ni soko ijengwe soko mpya. Kwa hivyo kaunti haijatatiza watu. Uongozi wa kaunti si mbaya kulingana na vile kuko, kwa sababu hata Mwadime anatumia ile pesa anatumiwa kutoka kwa serikali kuu kulelewa mishahara, lakini ya maendeleo hakuna. Kwa hivyo tusiwe tukamlaumu bure.
Kwa maoni yangu, kwa uongozi wa Mwadime, mimi sioni Mwadime akiwa na ubaya. Mimi Mwadime naona ni kiongozi mzuri kabisa katika kila kabila yoyote iko hapa Taita Taveta. Kwa hivyo kwa Mwadime sioni kuna maneno, ako sawa Mwadime.
Kwa uongozi wa hali ya kaunti ya Taita Taveta kuna matatizo, kwa sababu tukiangalia sana ule uongozi huko maendeleo haionekani, na kwamba viongozi wetu tuko nao na hatuambii jambo lolote kuhusu katika maendeleo yetu ya kuendeleza nchi yetu. Kama kwa mfano hivi tukiangalia ukulima biashara hamna, tukiangalia ufugaji pia hamna, tukiangalia na biashara yenyewe zimerudi chini. Kuna zingine sehemu nyingine utakuta vibanda vimefungwa kwa sababu ya hali ya uongozi. Kwa sababu uongozi ukiwa unaendelea vizuri, mambo yote huwa inakuwa sawa sawa, na kama hakuna uongozi mzuri, mambo hayawezi kwenda vizuri. Kwa hivyo kwa upande wetu wa Taita Taveta sioni hali ikibadilika, isipokuwa ni wananchi tu wanalia hapa na pale. Ukipita pande unakuta mwananchi analia akilalamika kwamba mambo imekuwa chini zaidi kulingana na viongozi wetu, maana viongozi pia watembelei wananchi ili kuelimisha hali ya kaunti yetu. Wananchi wamebaki hivi hivi wanagagaa, hatujui huko mbele kunaenda vipi.
Namna ndizo baadhi ya kauli zao kuhusiana na hali halisi ya uongozi kwenye kaunti hii, vile wanavyohisi wao kama wananchi wanaoishi kwenye kaunti ya Taita Taveta. Narejesha usukani kwako studioni kuendelea na mjadala huu. Mie ni Julius Mariki.
Naam, shukran sana Julius Mariki. Tuelekee kaunti ya Kisumu mtazamaji, tusikilize ni kipi wakazi wanasema. Mwandishi wetu Laban Shikokoti anazungumza nao.
Leo hii nipo katika jiji kuu la Kisumu, hasa eneo ambalo abiria wengi huja kuabiri magari, na hapa nina Wakenya tu ambao wana maoni tofauti kuhusiana na ugatuzi humu nchini. Labda ndugu, tuanze tu kwa jina lako, unaitwa nani na unaelewa vipi kuhusu ugatuzi? Nakushikia.
Oh, kwa majina naitwa Lucas Ochieng Otieno, mkaaji wa Kisumu. Sasa vile naona devolution inafanyika Kisumu huku, naona development iko. Gavana wetu Peter Anyang' Nyong'o anafanya vizuri sana kulingana na kazi yake. Watu wa Kisumu wako sawa, kuna utulivu. Mambo na transport, unaona magari ziko, watu wanasafiri vyema. Hivyo.
Asante sana. Labda ndugu, nikija kwako, tuanze kwa jina lako, unaitwa nani, halafu tueleze iwapo ugatuzi Fanya maendeleo katika eneo lako.
Tunashukuru sana. Sisi eneo letu huku hatuoni shida, maana mambo yako sawa, vitu zinaenda venye inastahili kukua. So tunashukuru tu, tunaitulia hapa Kisumu, hatutaki vita.
Okay. Labda wito wako kwa viongozi wa kaunti ni upi, iwapo una jambo la kueleza?
Sina, siwezi nikasema sina sahihi.
Nikija kwako tu ndugu, una yepi ya kusema kuhusiana na ugatuzi? Je, unaona maendeleo yakitekelezwa kulingana na vile wewe unataka?
Sawa, ugatuzi naye iko sawa, na mimi upande yangu sijaona shida yote, amani iko kila mahali, lakini hapa kituo cha magari ya bus park ndio naona shida. Manake sasa ikifika usiku hatuna mwangaza, hizi street lights hazifanyi. Sasa tunaomba at least tunaomba marekebisho kidogo. Hata ya pili, tunaomba county commander ya Kisumu afanye marekebisho, manake kuna wawili watatu ambaye bado wanasumbua abiria kituoni cha magari hapa. Abiria wanaibiwa simu nini, hii inafaa tuweke marekebisho kidogo, lakini pande nyingine, pande maendeleo naona iko sawa, sioni chochote. Asanteni.
Asante sana. Na bila shaka Onzare, kama vile ulivyoona, hawa tu ni wakazi katika kaunti hii ya Kisumu wakiwa wanaelezea tu ufanisi ambao wameweza kuona kutokana na ugatuzi. Nikiwa Kisumu, mimi ni Laban Shikokoti, kwako Onzare.
Nam, shukran sana Laban Shikokoti kwa kutujia mubashara kutoka gatuzi la Kisumu ama jiji la Kisumu kupata hisia za wakazi ambao wanaelezea masuala ya ugatuzi, uongozi na vilevile siasa. Na Bwana Gwanda, umewasikiliza kauli zao ni tofauti na kaunti ya Nakuru na vilevile tumeweza kusikiliza kaunti ya Taita Taveta. Yaani kila kaunti na yale ambayo ingetaka yafanyike. Kuna wale wanasema ugatuzi iko sawa, kuna wale ambao wanasema kwamba bado tunataka zaidi. Na hivi sasa tunapoangalia swala hili, kuna ule mwingiliano wa uongozi wa serikali kuu na serikali za kaunti. Sijui kauli yako ingekuwa vipi na ni vipi tunafaa kuhakikisha kwamba serikali kuu haingilii yale masuala ambayo yanafanyika katika kaunti?
Wacha nianze na kusema hivi. Uongozi wa serikali kuu na serikali ya gatuzi, tumeona malalamishi kidogo.
Ndio. Ndio.
Hapo karibuni tumeona kwamba serikali kuu wameenda pale kwa serikali ya ugatuzi wakaanza kujenga manyumba ya affordable housing.
Ndio.
Umejua housing na land imekuwa devolved, ilipelekwa kwa serikali ya ugatuzi, lakini serikali kuu wakaingilia wakaanza kujenga manyumba,
Na masoko haswa.
na tukaona pia masoko pia zimeanza kujengwa na serikali kuu, na magavana pia wakapiga kelele kidogo tu wakasema kwamba hii ni kazi yetu, kwa sababu gani hamwezi kutupatia pesa ili sisi tujenge haya masoko?
Ndio. Ndio.
Lakini serikali kuu akasema pesa sio yako, pesa ni yetu, sasa tutajenga. Unanielewa? Na wanaendelea kujenga masoko. Yale masoko ambao serikali kuu yanajenga kwa serikali ya ugatuzi yanaweza kujengwa na serikali ya ugatuzi. Tunaona kama tuna ile hali ya kuvuta ni kuvute kidogo tu kwa sababu ya fedha ambao zinafaa kupeanwa kwa serikali ya ugatuzi.
Ndio.
Na unaona pia kama uongozi wa serikali kuu inaweza kuwa nzuri, serikali ya ugatuzi itafanya kazi nzuri. Nitakupatia example. Example ya kwanza ni kwamba tumejua serikali kuu wamekuwa na kitu ambayo inaitwa pending bills.
Ndio.
Uhuru Kenyatta aliwacha pending bills kama ni 698 million.
Ndio.
Sahi pending bills, serikali kuu tayari kuna pending bills imefika 1 trillion. Inamaanisha imeongezeka kadri kubwa sana, 1 trillion. Ukiangalia serikali ya ugatuzi pia pale wamekuwa na pending bills ambao watu wamesema kwa nini hatulipi pesa? Unapata kama gavana amekaa kwa kiti za mwaka 5, akiingia gavana mwingine anasema mimi siyajui yale ambao gavana mwingine alipeana na zale makandarasi zote ambao alipeana, mimi naanza na hapa.
Wale ni Wakenya ambao walikuja wakajenga choo, walikuja wakajenga soko, walikuja wakajenga madarasa pale na hawajalipwa. Lakini gavana mpya anasema kwamba mimi nataka kwanza ana hapa ili yeye pia apate wale ambao wanakuja kufanya kazi ambao yeye ndio ameleta.
Ndio.
Serikali inafaa kuwa pale in perpetuity, na maanisha yule rais ambao ameingia uongozi leo anafaa tu kuendelea na yale ambao serikali kama ni deni anafaa kuangalia yale deni alafu alipe.
Ndio.
Na hata serikali ya ugatuzi pia inafaa kufanya hivyo, kwa sababu vile Ruto aliingia ushukani, Ruto alipata madeni za watu wa China, akapata madeni za Eurobond, akapata madeni mbalimbali, lakini tumejua kwamba zinalipwa. Kwa nini serikali ama governor ambao wameingia kwa serikali ya ugatuzi, kwa nini hawalipi wanakandarasi ambao wamefanya kazi?
Ndio.
Na tumejua kwamba wamekuwa na audit kwa sababu yale makandarasi zote pia watu wanasema haikukuwa halali, lakini wale ambao tayari wamepatikana kwamba walifanya kazi na wali supply vitu, kwa nini hawalipi pesa yao? Naweza kukumbuka kuna mzee mwingine alijitokelea waziwazi, akatoa manguo zake, akabaki uchi, akasema mimi msiponilipa pesa yangu mimi naenda kufa. Na nilimjua huyo mzee, alitoka huku Kisumu. Huyo mzee alienda akafa, hajalipwa pesa yake. Lazima tuhakikishe kwamba serikali ni serikali. Na hapo awali tulikuwa tunaambiwa kwamba serikali hauwezi kutengeneza pesa bila kufanya biashara na serikali. Pesa ingine ambayo labda inaweza kubadilisha maisha yako. Lakini sasa serikali ya ugatuzi na serikali kuu wamekuwa mahali pamoja kwa hii maneno ya pending bills, na wanaua watu, wanafanya watu wanakuwa auction, wanafanya watu wana lose nyumba yao, wanafanya watu ni kama familia pia ina
Nayumba.
Sambaratika.
sambaratika kwa sababu umefanya kazi lakini haulipwi.
Ndio.
Kama serikali yetu kuu haiwezi kuangalia hii maneno ya pending bill na tena waende pale chini alafu waongee na serikali ya ugatuzi ili watu walipwe, hatutaenda mahali. Na kumbuka kwamba pesa isipokuwa kwa circulation, hiyo inamaanisha kwamba tuko stagnant as a country.
Tuko stagnant. Naam.
Unanielewa? Hiyo ndio lazima uangalie. Lakini tunaona pia involvement. Serikali kuu pia sasa hii wameanza kwenda kwa serikali ya ugatuzi na wanasema tunajenga barabara hapa, tunafanya, tunataka yale vipende yale vitu zote ambazo zilikuwa devolve ifanywe na county government. Na kama hawawezi kufanya, basi zirudi national government. Kwa sababu tumeongelea hii maneno ya health na tukaona kwamba yenyewe sio Nakuru peke yake ndio watu wanasema hawana madawa. Kericho watu wanasema hawana madawa. Mombasa watu wanasema hawana madawa. Kama health haiwezekani kwamba hao magavana hawawezi, labda irudishwe ili watu wapate. Kuna services zingine ambao ni very very important enye kama hayawezi kufanywa na serikali ya ugatuzi, lazima turudi pale alafu tukae kama nchi na tuseme tukiendelea mbele tutafanya kazi. Remember, after 10 years we should be able to review this thing.
Naam.
Tuziangalie kwa makini na tuseme inafanya kazi vizuri ama haifanyi kazi vizuri.
Bila shaka. Shukran sana kwa kauli hiyo, Bwana Osido. Kuna kuainishwa kwa majukumu ya kaunti na vilevile serikali kuu alivyogusia. Na tunaona kwamba hapa ndo kuna mkinzano. Ndio, kuna zile sekta ambazo zimegatuliwa na kaunti zinajizatiti kwa kiwango chao kulinganisha na ukuaji wa ugatuzi, na katiba ya Kenya imetajwa kwamba ni katiba ambayo iko progressive, ambayo ni bora zaidi tuseme katika bara la Afrika na hata duniani umesikia watu wakiitaja. Labda katika kuainisha majukumu ya kaunti na majukumu ya serikali kuu, wewe kama mtaalamu wa uongozi na vile vile umekaa pale kwenye CGW, County Governance Watch, tufanye vipi ili ugatuzi uendelee, na kama basi hautaendelea alivyosema Agwanda, majukumu mengine yarudi kwenye serikali kuu?
Kile ambacho lazima tuifanye ni kutimiza katiba.
Ndio.
Na kwa kutimiza katiba ama malengo ya katiba yetu, itatubidi tuhakikishe ya kuwa tukiashiria sura ya 4 ya yale masuala ambayo yana ama sheria ambayo inaipea katiba nguvu, ni schedule 4 ya katiba yetu, inatuelezea majukumu ya serikali kuu na serikali gatuzi.
Naam.
Na progressively tangu tuanze mfumo wa ugatuzi tumekuwa na malalamishi kila kukicha, hata katika vitengo mbalimbali, tuseme iwe ni devolution conference, na mimi mwenyewe nimekuwa kwenye mazungumzo hayo tangu mwanzoni wa ugatuzi wetu 2014, mwaka wa 2014, tukiwa kule Kilifi. Mlio ulikuwa ni gatua majukumu ambayo imegatuliwa. Lakini rais akisimama anasema tupatieni miezi 3, tupatieni miezi 6, tupatieni sijui mwaka ngapi. Mpaka sasa tunasema miaka 12 bado magavana na serikali gatuzi wanalilia majukumu ambayo yafaa yagatuliwe.
Migogoro ni mingi.
Mgogoro ni mingi sana. Na ya pili, kwangu mie, sababu umeuliza kama mkurugenzi wa County Governance Watch, sioni kama kuna ule political goodwill ya kuhakikisha ya kuwa full devolution ya functions imefanywa.
Ndio.
Na ni sababu pia kuna ripoti na tumeketi kwenye mikutano tofauti tofauti, kuna ripoti kama za IBEC, kuna ripoti kama za Summit ambayo inaongozwa naye Mheshimiwa Rais akiketi na magavana wote. Kuna IBEC ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Naibu wa Rais akiketi na magavana na wale stakeholders wengine, na kila mara mazungumzo yanasema tugatue shughuli ama kazi ambazo katiba imesema igatuliwe.
Ndio.
Na tukijuxtapose masuala haya ama tukiweka karibu na bajeti, tunaona kama ukosefu wa kugatua shughuli hizi katika serikali zetu pia zina affect service delivery katika serikali zetu za ugatuzi. Kwa mfano, unaona ya kuwa kuna zile majukumu ambayo hayajagatuliwa na bajeti inawekwa kwenye idara ya serikali katika serikali kuu, kama tuseme idara ya masuala ya afya. Afya kikatiba imegatuliwa kwa wote, ila tu masuala ya referral hospitals na policy development. Lakini katika bajeti ambayo ilisomwa na serikali ya Kenya Kwanza ya mfumo ama mwaka wa 2025 hadi mwaka ujao wa 26, idara ya afya ilikuwa katika zile sectors top 3. In fact ilikuwa number 3 katika idara zile ambazo zilipewa fedha kuu ama fedha nyingi sana. Na ukijumuisha zile fedha za afya ambazo serikali zetu gatuzi zote 47 zina spend katika masuala ya afya, hata haifiki nusu ya ile fedha ambayo wanateremshiwa. Ingawaje serikali ya Kenya Kwanza imejaribu, sababu wamesema ya kuwa tangu tuanze mfumo wa ugatuzi ni mwaka huu ndio wameweka fedha nyingi sana kwa serikali zetu gatuzi, ambapo tulikuwa na mvurutano kati ya idara ya magavana na maseneta na pia bunge letu kuu, wengine wakisema bilioni 10 na bilioni 415 billion, bilioni 415, wengine wanasema sijui bilioni 389, lakini baadaye tumeelezewa ya kuwa bajeti ambayo ilisomwa ilikuwa ni bilioni 407, pesa ambayo inafaa iende kwa serikali zetu gatuzi.
Ndio. Ndio.
Lakini pia ukizingatia namna hiyo fedha inapelekwa kule, kuna zile delays. Kwa hivyo hizo delays pia zina affect ama zinafanya serikali zetu gatuzi pia hawawezi wakatimiza yale malengo ambayo wananchi wanangojea serikali waweze wakafanya kule.
Naam.
Lakini cha msingi ni kuwa tuona kama zile shughuli za serikali zetu gatuzi bado zinashikwa huku juu. Na tukiangalia zile principles za ugatuzi tunasema ya kuwa funds follow functions. Yamaanisha ya kuwa ukiwa na kazi ndio utapewa nyadhifa ama fedha zikuje uweze ukatimiza hilo lengo. Lakini bado tunaona kama zile shughuli ambazo serikali zetu gatuzi zafaa wafanye ili fedha iwafuate, kama masuala tumesema afya, masuala ya kilimo, masuala ya maji, ameongelea masuala ya affordable housing, masuala ya lands na kadhalika.
Tuwaona kama hakuna political goodwill ya kuhakikisha ya kuwa hizi shughuli zimefikishwa kwenye serikali zetu gatuzi na baadaye pia fedha pia izifuate. Lakini pia tumeona ya kuwa serikali kuu iko na over concentration kwa services zile ambazo pengine mwananchi hazijali sana. Kwa mfano katika last disbursement tuliona ya kuwa masuala ya national museums, national libraries ndizo sababu mwanzoni zilikuwa zimeshikwa na serikali kuu. Lakini kulingana na ripoti ama na mfumo na mkutano ambao ulifanywa ya IBEC ambayo ilipita, tunaona kama sasa hivi masuala yale ambayo nimeyataja zinagatuliwa. Lakini Mkenya anaweza jiuliza, wewe kama mtu Mkenya tu ambaye yuko kule, mara mingi unaingia kwenye National Museum, hata hapa Nairobi, Wakenya wangapi wana visit National Museum? Wakenya wangapi wanaingia kwenye library? Kwa nini serikali kuu iko na over concentration kwa masuala ambayo haifai kwa mwananchi yule wa kawaida, lakini masuala makuu ambayo ina affect maisha ya mwananchi hatuoni kama kuna ule concentration na ule strength ambayo wanapewa. Kwa hivyo ni mvurutano ambayo nafikiri haifai iwe, particularly tukiendelea na mfumo wa ugatuzi katika what we call the fourth generation. Sababu tumekuwa na 2013, 2017 number 1, 2017, 2022 number 2, sasa tuko na 2022, 2027 number 3, na baadaye tutaingilia 2027, 2032. Je, tutaendelea kuona kama kuna hizi challenges ama hitilafu ambazo tunaendelea kuona kama zina affect serikali zetu gatuzi?
Shukran sana kwa kauli zenu wadau kwa kufika. Najua muda umetupiga na tutatenga muda zaidi ili tuzidishe mada hii. Asante sana Bwana Michael Agwanda kwa kufika katika studio zetu. Na vile vile mtazamaji, nimekuwa naye Kevin Osida ambaye pia ni mtaalamu wa masuala ya uongozi na vile vile ni mkurugenzi kutoka CGW County Governance Watch. Muda umeturuhusu kukupa hayo, tutawaita tena wataalamu wakuje studioni tuyazungumzie kwa kina, lakini hivi sasa tuchukue mapumziko mafupi. Tutarudi saa 7 juu ya alama nikupe taarifa ambazo zimejiri kutoka kaunti mbalimbali humu nchini. Endelea kutazama.